Helen, leo imekuwa siku mbaya sana sana mwanangu. Hivi unaweza kuamini Victor? Victor ambaye mimi nilisani kwamba angeweza akanisikiliza ama hata akaogopa, eh? Akafanya yale mambo ambayo mimi najua kwamba ni mazuri. Ameenda kumuoa Catherine. Catherine huyu huyu. Helen, mama, tulikosea wapi? Mbona Catherine kama yeye amefanikiwa katika vitu vyote, mbona sisi kama dunia inatupiga, inatuhasibu, eh? Inanihasibu kwa makosa ambayo umefanya wewe. Helen mwanangu, unaona kitu ambacho nakwambia kila wakati. Kama ungenisikiliza mimi mama yako, haya yote yasingetokea. Angalia sasa. Mama, ndo imeshatokea, nafanya nini sasa? Victor mwenyewe amesema tayari ameshamuoa Helen. Na Helen mwangalia alivyobadilika. Yaani maisha yake ni kama yameenda sawa. Ya kwangu sasa, yaani ni sawasawa na kila kitu kimeharibika. Kila kitu katika maisha yangu kimeharibika. Nikijaribu kutizama, sioni mahali ambapo najiona. Naona kama ndo mwanzo naanza kila kitu upya. Namwomba Mwenyezi Mungu anisaidie sana. Kama ningelirudisha muda nyuma, natamani ningeweza kukusikiliza. Natamani ningeweza kumwambia Victor, ha? Ningeweza kumpokea kwa upendo kama alivyompokea Catherine. Lakini mama, siwezi kurudisha muda nyuma, mambo yameshaharibika. Na sio hapo tu mama, huwezi amini habari nyingine ambazo nimezipokea sasa hivi mama yangu. Helen, usitake kuniambia tena habari ni mbaya. Niambia kwamba habari nzuri, Daniel amepatikana na sasa naenda kuifufua kampuni yangu, kwa sababu mama, nimechoka na habari mbaya. Kila wakati ni mimi tu mabaya yananipata, lakini kwa nini asinipate wakati nilipo? Mama, afadhali ingekuwa ni kitu kizuri. Mama, sio kitu kizuri mama, yaani huwezi amini mama yangu. Daniel alikuwa ni mwizi, na wakati wote huo niko na Daniel sikuwahi kuona dalili zozote za wizi, na hakuwahi kuniambia kitu chochote kibaya. Lakini mama yangu, kumbe Daniel ni mwizi mama. Sijui nifanyaje mama yangu, dunia imeniangukia, sielewi nielekee wapi. Helen, nimemalizika kabisa, dunia yangu imeisha. Mama yangu, nakuomba mama, upone, turudi tukapambane na haya maisha, kwa sababu unavyoendelea kukaa hapa ndivyo tunavyoendelea kupoteza mama yangu. Labda kuna sehemu ambayo tunaweza tukaanzia. Tunaanzia wapi mama? Tunaanzia wapi mama, wakati kila kitu kimeshaharibika, eh? Wewe unaona kuna njia ambayo mimi na wewe tunaweza sasa tukatokea hapo? Unaona kuna sehemu ambayo mimi na wewe sasa vitu vinaweza vikaenda vizuri, ha, Catherine? Mimi na wewe sioni mahali ambapo tunapoelekea mwanangu. Mama, yaani mimi sasa najiona sasa kama dunia yangu ndo imeisha kabisa. Ha, Catherine, vile vitu ambavyo vilikuwa vinaniweka duniani na vinajitahidi kunishikilia, naona kama vyote vimeisha, vyote vimeisha. Umebaki tu wewe mwanangu, ambaye sasa umekuwa ni kama kisiki cha matatizo. Usiseme hivyo mamangu. Kumbuka huyu ni Helen ambaye ulikuwa unampenda. Kumbuka huyu ni Helen ambaye ni mtoto wako kipenzi. Kumbuka huyu ni Helen ambaye bila wewe hawezi kwenda mahali. Najua mama, si maisha hayajawa marahisi kwa upande wetu. Najua mama, mimi sijafanyika kama msaada katika maisha yako. Lakini mama, kuanzia sasa hivi naahidi kubadilika mama yangu. Naahidi kabisa kubadilika na kufanya kile ambacho ninapaswa kufanya mama. Mama, mimi nakuomba upone mama yangu. Nakuomba mama, tuweze kwenda sasa tukaanze maisha yetu upya. Maisha ya vinyongo, maisha ya visasi, maisha ya hasira, maisha ya chuki, sio maisha mazuri mama yangu. Angalia mahali ambapo yametufikisha. Mama, pona haraka.
Twende nyumbani. Ngoja nimpigie Victor. Yawezekana Victor akawa ananitafuta sana, kwa sababu Victor namjua. Ngoja tu nizungumze naye, nimwambie nakuja nyumbani na daladala litafika muda sio mrefu, aweze kunisubiri. Najua atakuwa anajiuliza maswali mengi, labda Catherine ni nini ambacho kimenipata, labda Catherine nimeenda wapi, anaweza akajua kwamba nimemkimbia, wakati kumbe mimi nina matatizo yangu. Ngoja nimpigie mume wangu kipenzi niweze kuzungumza naye.
Halo, mke wangu, ulikuwa wapi eh? Mbona umenifanya nikapata presha namna hii mama? Yaani nimekuja hapa nyumbani, huwezi amini, nimekukosa ndo nikazidi kuchanganyikiwa kabisa eh? Ni nini shida? Ni nini tatizo? Mbona hukunisubiri? Mbona hukuniaga pale hospitali? Si nilikwambia unisubiri jamani, Catherine. Ama mama ulichoka eh? Na kama ulichoka, mbona hukuniachia ujumbe wowote? Hebu niambie, uko wapi? Samahani na kuuliza maswali yote hayo, nilichanganyikiwa, nilikuwa sijui ni kitu gani cha kufanya. Hapa nilikuwa nawaza niende polisi.
Victor mume wangu, pole. Ni matatizo yalitokea pale pale hospitali. Kuna habari ambazo nilizisikia ziliniumiza sana moyo wangu. Sikupata yala, sikuwaza haraka haraka kuweza kukuambia. Nilichokiwaza ni kukimbia na kukaa sehemu mimi mwenyewe kwanza nitafakari. Usijali mpenzi wangu, nakuja nyumbani tuweze kuzungumza. Nipo kwenye daladala, litafika muda wowote. Pole kwa kuto kukuambia, lakini nisingeweza, nilichanganyikiwa. Pole sana mpenzi wangu, nakuja nyumbani sasa hivi.
Mpenzi wangu, kwa wakati mwingine ni vyema ukaniambia. Jambo baya lingekupata mimi ningefanya nini? Unajua namna ambavyo Victor nipo, nisingeweza mpenzi wangu, nisingeweza eh? Nisingeweza kuweza kuvumilia. Unajua ungeharibu maisha yangu kabisa. Catherine, wakati mwingine unatakiwa ufikirie hauko peke yako, uko na mimi. Sawa Catherine, uache kujifikiria kwanza wewe. Tuko wawili Catherine, na changamoto yoyote ambayo itakayokupata mke wangu ni changamoto yangu, tutatatua wote, na sio kuanza kukimbia, kwa sababu ulikuwa umeniweka roho juu. Unajua uko barabarani hata ningeweza kugonga, kwa sababu presha ambayo nilikuwa nayo sijui nikwambie ni ya kiasi gani hata uweze kunielewa.
Pole mume wangu, sikujua haya yote yangetokea, nisamee. Sikujua, unanijua kabisa Catherine, siwezi kutaka kitu chochote kibaya kiweze kukufanyikia. Mimi mwenyewe kingekupata kitu kibaya, sijui kama ningeweza kuishi. Lakini usijali, nakaribia kufika nyumbani, tutaongea vizuri nitakapofika. Sawa mume wangu, nimekupigia ili uwe na amani, ujue niko salama. Sawa baba. Mama, bora kaka amenipigia, ameniambia kwamba Catherine amempigia, lakini anasema kuna jambo ambalo linamuumiza. Sasa ni jambo gani ambalo huyo rafiki yako atakuwa amemwambia? Mama, wewe unajua kitu chochote ambacho kinaweza kikamuumiza Catherine kiasi hicho na kutaka kukimbia? Mama, kitu kibaya kingemfanyikia tungesemaje katika familia yetu? Ha? Unajua huyu rafiki yako hakufanya vizuri. Hata kama kungekuwa labda kuna jambo ambalo anataka kumwambia, angemwambia Victor, kwa sababu Victor amezoea kudili na vitu ambavyo ni vigumu. Victor angezungumza na Catherine, asingemwambia yeye mwenyewe. Ni kitu gani hicho atakuwa amemwambia wifi? Na kwa nini wifi akimbie? Yaani lazima kutakuwa kuna changamoto hapa. Mama yangu, una sasa tufanyeje? Hebu niambie. Manake mimi mwenzako kwanza nimefurahi wifi kapatikana, lakini nataka nijue hicho kitu ni kitu gani. Sijui mwanangu. Mimi na wewe wote tuko hapa. Labda yawezekana kuna kitu katika familia yao, labda alitaka kuzungumza naye, lakini ni kweli kama ambavyo unasema, angemtafuta Victor tu akamwambia Victor, unajua Victor ni mwanaume, ana roho ngumu kidogo. Sasa angemwambia Victor, Victor angejua ni namna gani ya kuweza kuongea na mke wake. Tatizo la ule rafiki yangu anapenda sana kuropoka ropoka. Sasa sijui atakuwa amemwambia nini Catherine. Tuombe Mungu kisiwe kitu kibaya, kwa sababu namjua Catherine anajua kukaa na mawazo, anajua kuwaza kila wakati. Hey, kinaweza kikamuumiza akili.
Yaani kikamuumiza akili, kikamla hiyo kichwa. Hey, hey. Inabidi ni hata hivyo wakishakaa wakazungumza na Victor, niende niongee na huyu mwali wangu, aache pressure. Hii ni dunia ha? Inabidi aishi na dunia ilivyo, asiwaendekeze walimwengu. Unajua ukiwaendekeza walimwengu ndo hapo sasa mambo yatakuingia kichwani kwako, utashindwa kufanya kazi. Sasa hivi anatakiwa aangalie kwamba mume wake yuko naye, anamsapoti, wanapendana, waendeleze maisha yao. Hayo mambo mengine ya ndugu, jamaa, marafiki au hapo tu, aachane nao. Hey. Hey, mwanangu Lina. Mama, hata wewe ukija kuwa na familia yako kuna vitu ujue vya kuweza kuvipa kipaumbele, la sivyo mambo yatakuwa magumu kwa upande wako. Ukimsikiliza kila mtu, kila mtu ukamsikiliza kwenye huo ubongo, lazima ufurugike, lazima ufurugike. Ha? Chagua maneno ya kuweza kuyasikia katika akili yako. Hata ukisikia jambo baya kiasi gani, we liache huko. Ha? Chukua lile zuri mwanangu, hiyo itakusaidia, utaweza tu kuendelea. Yaani na wale ambao watakuwa nakutendea ubaya utaweza kuachana nao kabisa. Ni kweli kabisa mama, lakini sasa mama yangu ni mpaka huo umejaliwa kipaji kama hicho. Watu wengine tuna mioyo tofauti tofauti mama, sio kama wakwako. Tunatamani sana tungeweza kufikiria, tungeweza kuwa kama wewe, lakini tunaanzaje mama yangu? Hapo sasa ndo mtihani.